Hali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kunako Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter, ambaye muda wote nashika kijiti hiki mpaka pale ambako tutafikia tamati. Na leo niko na habari ambayo imeweza kuteka heading za maeneo tofauti tofauti ikiwemo hapa Tanzania, East Africa, Afrika na Ulaya ama ulimwenguni kote kwa ujumla. Headline hiyo ambayo imeweza kushika hatamu kwenye kila engo ya mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, Twitter pamoja na huko YouTube, ambako mimi nakuletea habari. Unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata habari kwa wasaa husika. Habari ambayo imeambatana na majonzi ama naweza nikasema kwa kifupi ni tanzia. Na kuzungumzia habari hii ambayo ni ya mchezaji kutokea timu ya taifa ya Algeria. Mchezaji wa timu ya taifa ya Algeria iliyocheza na Taifa Stars siku chache zilizopita, anayecheza nafasi ya kiungo anayekwenda kwa jina la Billel Benhamouda. Bilal benhamouda amefariki dunia kwa ajali mbaya ya gari iliyoweza kutokea hapo jana Ijumaa Juni 10, 2022, ikiwa ni muda mfupi tu tangu atoke kuitumikia timu yake ya taifa. Taarifa zilizothibitishwa na kituo cha taifa cha runinga nchini humo zinaeleza kwamba Benhamouda alikuwa akirejea nyumbani akitokea kuitumikia timu yake ya taifa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo katika mchezo huo alifunga bao kwa njia ya mkwaju wa penalty. Benhamouda aliyekuwa na umri wa miaka 24 mpaka anafikiwa na umauti alikuwa pia akitumikia klabu ya USM Alger ya huko huko nchini Algeria. Mbele yake nyuma yetu tunawatakia ndugu jamaa na marafiki wa Billel Benhamouda pole, tunawapa za simanzi juu ya kile ambacho kimekwenda kutokea. Pia ana salamu za rambirambi tunatuma kwao kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Wapenzi wa burudani, michezo na soka duniani kote, ulimwenguni kote kwa ujumla, hii ni taarifa ambayo imeweza kugusa mioyo ya watu aina tofauti tofauti, kwa maana Benhamouda alikuwa ni kijana mdogo ambaye mwenye kipaji, alikuwa akiitumikia timu hiyo ya klabu ya USM Alger ambaye alikuwa akipendwa zaidi na akiwa na kipaji kikubwa zaidi kiasi cha kwamba kufanya makubwa, na alikuwa anatarajiwa kufanya makubwa kwenye timu ya taifa ya Algeria na nje Algeria. Pengine siku moja ndoto zake ilikuwa ni kucheza barani Ulaya. Kumekuwa na maswali mengi ama kumekuwa na watu wengi ambao wameguswa na hili kiasi cha kwamba kuuliza ni ajali imetokana na nini ama ilikuwaje kuwaje mpaka kutokea ajali hiyo. Inasemekana Billel Benhamouda ambaye baada ya kutoka kwenye mechi ya kirafiki ambayo alikuwa na furaha baada ya kutumbukiza bao kwa mkwaju wa penalty, alikuwa akiwahi kufika kwao huku akidrive gari yake na furaha kubwa kuiwahi familia yake, ndipo ambapo alipochanganya na ndipo alipoweza kupata ajali mbaya sana ya gari na kufanya kupelekea yeye umauti na kuweza kukata roho moja kwa moja, na ndipo ambapo moja kwa moja kufikishwa hospitali na kuweza kuthibitika na kutangazwa juu ya kifo chake hicho, ambacho mazishi yake, ratiba ya mazishi kamili tutakuletea hapa hapa Nyundo TV, na tutatuma salamu za rambirambi kwa wale wote wapenzi wa soka, burudani, michezo pamoja na familia, ndugu jamaa wa Billel Benhamouda.